Nadhani sina maneno mengi, nadhani kazi mmeiona. Kwa hiyo nathibitisha hiyo siku kazi nitaionyesha. Huo ni mwanzo, naamini Mwenyezi Mungu yuko pamoja na mimi.
Daniel anasema huu ni mwanzo, mambo makubwa yanakuja. Isaac Mwaifani yupo juu ya ulingo naye anakuja kujibu kauli. Isaac, sogea karibu na mimi uongee na Watanzania. Unaenda kufanya nini 27 kwenye uwanja wa Kinesi? Karibu.
Bila shaka mimi ninachotaka kuambia mashabiki mje kwa wingi hiyo siku.
Weka mic juu, safi.
Yeah. Bila shaka nataka kuambia mashabiki mje kwa wingi, mje mshuhudie kazi nitakayoifanya hiyo siku.
Tuangalie huku sisi.
Nawaahidi mashabiki tutafanya zaidi ya hii kilichokifanya leo. Huu ndio mwanzo, nimeanza game leo, lakini naahidi hiyo siku kazi anayo mwanangu huyu. Huyu kazi anayo. Ya, nasila naye kweli kweli yani.
Aya. Tunaomba msogee.
Huyo ni Isaac, yeye anasema kazi na ulingoni siku ya tarehe 27. Na mizane na muda. Hashim Zuberi naomba juu ya ulingo.
Bwana Bucha. Bwana Bucha. Tuite pambano la tatu.
Pambano linalofuata ni Lukman Ramadhan na Mohamed Mpombo
Lukman Ramadhani, Mohamed Mpombo. Haraka haraka.
kuelekea 27 uwanja wa Kinesi.
Lukman, tuambie wewe ulikuwa timu Ndota. Umeondoka, unapambana na bondia kutoka timu Ndota.
Mimi sina mengi ya kuongea. Cha kwanza, Team Blue Fire. Ukijiona shabiki maandazi hiyo siku kaa pembeni. Cha kwanza ni kitu kama hicho. Alafu sisi kwetu kipolo akitupwi. Tunakunywa na chai. Snitch sio mwana. Naomba mashabiki waje kushuhudia tarehe 27 Mohamed Mpombo nitavomuonyesha kila kitu yani nilichopewa na makocha wangu. Asanteni.
Mpombo, subiri hapa Mwakyembe.
Mpombo, umemsikia?
Subiri kidogo Mwakyembe hapa hapo.
Umemsikia Mohamed Lukman Ramadhani? Haya, mjibu.
Nimemsikia mdogo wangu Lukman Ramadhani, tulikuwa jimu moja kwa kocha wetu Mbaruku Eli, au sio? Na Lukman Ramadhani nimeshacheza nao mechi Bagamoyo kwa Sharifu, nimempiga tu vizuri. Sema kuna watu wamemshika masikio mdogo wangu Lukmani. Naambia kuna watu wamemshika masikio mdogo wangu Lukmani. Yaani kitu kitachomkuta tarehe 27 uwanja wa Kinesi. Mimi siongei sana.
Raundi ya ngapi?
Siwezi kaongea raundi ngapi, ila kitu kitachomkuta Lukman Ramadhani mimi siongei hapa. Ila naambia mashabiki wa ngumi tarehe 27 Kinesi kuangalia mawe mawe.
Amerudi tena. Hem, tusikie anasemaje.
Yeye ndo kadandia treni kwa mbele cha kwanza. Yeye kadandia treni kwa mbele, mechi iko na mtu mwingine. Naomba shabiki maandazi. Kwanza mimi sipigi na mpiga debe.
Mwenzio anasema chezea kwa kiuloe.
Si kwetu kauli snitch sio mwana, timu waasi, timu Blue Fire. Kipolo kwetu hakitupwi.
Kipolo akitupwi.
Asante. Asante, twende Mwakyembe.
Emmanuel Mwakyembe juu ya ulingo, fasta fasta tukimbizane na muda.
Wakati
Rosta Mwinyi Mzengela, wakati huo Emmanuel Mwakyembe yeye amefika, anataka kuzungumza kwa Tanzania kuelekea tarehe 27. Karibu.
Kwanza mashabiki zangu, habari za night. Alafu cha pili, mashabiki zangu, najua kuna kitu mmekimisi sana. Kwamba Mwakyembe kapotea moja kwa moja au Mwakyembe kafanya nini? Sasa nawaambiaje tarehe 27? Kimenuka vibaya, yani hapo, yani si niseme nini? Na kwa bahati nzuri siku zimeisha, kilichobaki ni kikombe tu. Ni vitasa juu ya Bakari. Akina Bakari mimi nawakandaga sana, wakanda vibaya. Huyu nadhani naye kipigo kinamhusu na mkanda.
Asante, asante, tunakushukuru.
Emmanuel Mwakyembe, Beka Ustadhi ameingia mitini. Beka Ustadh.
Pili Rosta Pambano lilikuwa likafanyike Kinesi, lakini tumeleta uwanja wa nyumbani. Unawaambia nini mashabiki wa maeneo yako huko siku hiyo? Je, Kinondoni itawika?
Mimi sina mengi ya kuongea. 56, 57, timu hatuogopi, uwanja wa Kivita Boxing Club. Mawe. Mashabiki waje kwa wingi tu, waje aone anavyolala Mwinyi Mzengela. Sinaga show mbovu. Sina kawaida ya kumwogopa mtu wala kumkimbia mtu.
Wanasema una utaratibu wa kukimbia mapambano bwana.
Yaani kwa sababu timu hatuogopi na timu hatukimbii. 56, 57, timu hatuogopi. Hata kama sasa hivi hapa niko fiti, aje avae hapa tupigane.
Hata kama sasa hivi
Asante sana. Twende buti hapa.
Mwinyi Mzengela unahitajika juu ya ulingo.
Wakati Mwinyi Mzengela anakuja fight inayofuata,
Wakati anakuja Koba Donald, ujiandae na jabu inauma, right inatoa damu.
Yusuf Mpembe.
Piga kelele kwa mfalme, mfalme.
Kanyaga kana
Piga kelele kwa mfalme, mfalme.
mambea sio rafiki, kanyaga kama fisi snitch kupisha kupish kwani vipi?
Mfalme, sogea hapa tuzungumze.
Kanyaga.
Jabu inauma, tuzungumze na Watanzania kuelekea tarehe 27.
Natoa damu. Bwana, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Oya, iya njoo msemaji hapa. Nipo na msemaji wangu hapa.
Msemaji, karibu sana umzungumzie mfalme, mfalme kuelekea 27.
Oda, aida ishida huda umsisa mfaume. Oda, hapa mejua hapa bongo minga minga hapa bado juu mfaume. Ishida mbavu. Wa, hapa nimekumbuka. La, saa, mfaume 27 pale nesi. Sema minga minga hapa kuja. Oda shida, mfaume. Saa. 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 Saa saa udaya.
Piga kelele kwa mfalme, mfalme na msemaji wake. Yusuf Mpembe unahitajika juu ya ulingo. Jesus. Mastic the Don, Watanzania wanasubiri yako kuelekea tarehe 27 na umemsikia vizuri Haidari Mchanjo, karibu sana.
Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah niko vizuri na wapenzi wa ngumi naona wamekuja kwa wingi. Aisee, kama mlivyokuja msikose tarehe 27. Haidari Alikasusu na muhusu tena ngumu kumeza isiyokuwa na maziwa. Kwa hiyo sina maneno juaga kazi ninayofanyaga. Kwa hiyo Haidari ajiandae, walipopita nzie na yeye atapita kule kule. Na asipoangalia knockout inamuhusu vile vile. Kwa hiyo makini acheze vizuri, asipigwe knockout.
Haidari Mchanjo.
Tu.
Haidari,
Kutoka Team Blue unahitajika juu ya ulingo. Piga kelele kwa Haidari Mchanjo.
makofi kwa Haidari Mchanjo.
Mwamba Haidari Mchanjo anapanda juu ya ulingo. Piga kelele kwa Haidari. Haidari, njoo tuzungumze hapa. Uzungumze na Tanzania. Mastic the Don, mzee wa Al Kasus, umemsikia vizuri. Basi tunaomba uongee naye sasa kuelekea tarehe 27.
Kwanza shukrani nyingi sana nazipeleka kwa Baba Muumba, mlezi wa kila kiumbe, au sio bwana, aliumba mbingu na ardhi akafanya binadamu tuishi. Yaani kwa upendo wake tu. Sema nini? Huu maajabu yote hana ni Yesu Alikasusi. Mita ile 27 atamjia na kashata kama zote yani. Ndakuja na kashata kama zote yani kwenye sahani kama mbili. Huyu nampiga huku mimi nakula kashata. Kwa mashabiki zangu, au sio bwana? Yaani njoni kwa wiki mje kushuhudia jinsi ninavyomfanya. Na akifanya masala ni yeye inamuhusu. Yaani huyu ana maajabu yote kwa sababu hata ile juzi na Leo Jafet kapigwa. Yaani huyu hizi ndevu zake anazinyoa na left hook yani.
Anakuja na Al Kasus, unamwambia
Nani huyo? Huyo mimi nachomwambia Haidari, yeye kujilinda kwake ajilinde na knockout. Huyu maneno mengi hawezi kubishana naye. Hauwezi kunipiga, yaani wewe hauwezi kunipiga wewe knockout, na kunipiga knockout na acha ngumi. Au unipigi knockout wewe. Au sababu umesikia hii timu Blue Fire Snitch sio mwana. Alafu ukijua shabiki mandazi, ukijua shabiki mandazi kaa mbali, kaa mita 100, yani kashabikie huko tutakuteka. Yaani wewe kazi unayo.
Fight inayofuata,
vita ya masumbwi kati ya Haidari Mchanjo na mzee wa Al Kasus ambayo itapigwa tarehe 27. Buti inayofuata ni Simba Mazola Baina Mazola kutoka Mabibo, Dar es Salaam. Wakati huo huo
piga makofi kwa Baina Mazola.
wakati anataka azungumze na Watanzania, anaenda kumfanya nini Simba Mazola?
Tuambie iye Baina Mazola Simba Unaenda kucheza kwenye ngome yake Kinesi. Nini mmewaandalia mashabiki wako?
Wakubwa, wakubwa, tunaenda kuanza mwaka. Mwaka unaenda kuanza vizuri. Naamini hamna mashaka na mimi huwa. Kwa Kinesi siku hiyo bwana, mtafurahi, mtapenda tu wenyewe. 2021 tunaenda kuanza vizuri. Tuko pamoja jamani.
Mwenye AKA zaidi ya 5 amesema tutakuja kuona balaa lake tarehe 27. Simba Mazola, piga kelele kwake. Kutoka Mabibo, Dar es Salaam, Baina Mazola yupo juu ya ulingo, anataka ajibu kauli ya mwamba kutoka JWTZ. Mazola, sogea karibu na mimi. Simba Mazola, sogea hapa tuzungumze. Umemsikia mwamba kutoka JWTZ, utawezana?
Simba Mazola, Baina Mazola. E bwana, nishazoea kucheza mechi ngumu. Salimu Mtango ananijua, Lani Kamoto ananijua. Nashangaa nimepewa mechi rahisi hii ya Usuma Gari ya Tanga. Sema sitaki kuongea sana. Njooni tarehe 27 mje kuona kazi. Mawe, mawe, Simba Mazola. Nishazoea kula matembo. Sema nashangaa sungura kakatiza, kazi ipo.
Anasema unaenda kukutana na mwanajeshi kwa mara ya kwanza.
Hatuogopi, hatuogopi popote, hatuogopi.
Simba Mazola yeye anasema yeye ni jeshi la uraiani, kwa hiyo atishiwi na maneno madogo. Yeye anasema ni jeshi la uraiani. Hiyo kauli tunaifanyaje?
Hapa ninachomwambia Mazola kwamba mdomo wake umsaidie kula. Haya maneno atamponza bwana. Tarehe 27 ya maneno atamponza.
Anasema maneno yatamponza, basi sisi yetu ni macho na masikio kuelekea 27.
Fight inayofuata.
Fight inayofuata, naomba tukae tayari kwa ajili ya kushuhudia balaa ambalo linakuja kufanyika hivi sasa. Sio pambano, ila wanakuja kutupa kionjo kuelekea 27. DJ, kama una mapumziko ya sekunde 30, piga kelele kwa Habibu Pengo juu ya ulingo. Bana Habibu we, Chichi kwanza mpaka sasa hivi amekimbia. Ongea na Watanzania kuelekea tarehe 27, unaenda kufanya kitu gani?
Oya, Waislamu asalamu alaykum, Wakristo Bwana Yesu asifiwe. Bwana, mimi sinaga maneno mengi. Yaani huyu mtu kila muda ananikimbia, katika kusaini ananikimbia, katika mahojiano ananikimbia. Sema mimi naomba tu jamani, tarehe 27 mashabiki msikose, mje kwa wingi, mje kuona. Mimi mtu mwingine sana. Mimi mtu mwingine sana.
Yule ni mfalme wa Kinondoni, wanasema hauwezi kuleta vurugu yoyote.
Mimi kuongea sana siwezi. Pale tutakopa watawili, ye mfalme wa Kinondoni, mi mfalme wa Manzese.
Nataka utuonyeshe sample kidogo hapo.
Hakuna tatizo hata sasa hivi yani.
Aje sasa hivi utuonyeshe sample kidogo.
Hata sasa hivi yani niko fiti kama chuma.
Hata round moja.
Twende shadow, twende shadow, twende shadow kidogo.
Nakwambia.
Twende shati.
Mani.
Twende shadow kidogo.
Hebu onyeshe kidogo hapo. Piga kelele, piga kelele. Piga kelele kwa Habibu Pengo. Wenyewe wanasema ni kipenzi cha watu, Habibu Pengo.
Asante.
Hayo yote
Sasa Florian, wakati Habibu Pengo anashuka baada ya tarehe 27, big time atupoi.
naam. Atuboi,
Tarehe 27 mwezi wa 3 kuna ubingwa wa dunia. Kuna ubingwa wa dunia, na unajua mwezi wa 3 ni mwezi wa wanawake.
mmoja kati ya wanawake ambao wana balaa kubwa sana wakiwa juu ya ulingo. Tusikie anatuambia nini kuelekea 20 na hatutaji tarehe.
27 Machi, 27 mwezi wa 3.
Yes, mwezi wa 3. Zungumza na Watanzania wote hao wanakutazama wewe, wasikie unaenda kufanya kitu gani wewe kama mwanamke shujaa. Karibu sana.
E bana, mambo vipi? Kwa majina naitwa Zulfa Macho. Wengi wanatumia kuniita Macho, mimi napenda kujiita Kankara Dangerous Fire.
Mimi katika professional na imani kwamba ninachipukia. Sina muda mrefu sana tangu nimeanza kucheza, nimeanza 2020 mpaka sasa hivi nina mechi 4. Lakini kwa watu ambao wananifuatilia wameona kasheshe yangu katika hizo mechi 4. Siwezi kuongea mengi kwa sababu kwa muda niliongea umetosha sana, umebakia muda wa vitendo.
Unaenda kucheza na bingwa wa Afrika, umejipangaje?
Kwangu bado hajawa bingwa, hajakutana na vyama.
Kwake bado hajawa bingwa, hajakutana na vyama. Vunja bei Halima, anza kuvunja hapa hapa. Tunafanyaje? Tunamfanyaje Zulfa Macho? Oho! Zungumza Tanzania kuelekea tarehe 27 mwezi wa 3. Umemsikia alichokizungumza kwamba yeye hajawahi kutishika na watoto wadogo.
Sawa, mimi sina maongezi mengi, mtoto epi. Na kuongea huo ni mdomo tu. Kama alivyosema gari ya tano, mdomo msaidie kula. Tukutane na 7 mwezi tuoneshane wawili ulingoni.
Unaona anavyovimba, lakini unamuona anavyovimba, unamuona?
Mimi namwambia vipi, naomba niongee huku nikiwa namwangalia. Wewe ni mrembo, utabaki kuwa mrembo.
Hiyo ni burudani ya wanawake. Piga kelele kwa wanawake.
Makofi kwao.
Makofi kwa wanawake. Kutoka
Stumai Muki.
Stumai kuelekea 27 kutoka uwanja wa Kivita, zungumza na Watanzania.
Asalamu alaikum.
Agnes Kayange.
Bwana, mimi sina mengi, kikubwa ni dua tufike salama siku ya tarehe 27 mwezi wa 3. Kazi kazi, naamini mnazijua kazi zangu, sipigwagi na watu wafupi hata siku moja.
Hajawahi kupigwa na watu wafupi hata siku moja, historia yake inasema hivyo. Kayange ameshafika juu ya ulingo, tuzungumze.
Makofi kwake Agnes Kayange.
Yeye hajawahi kupigwa na watu wafupi, njoo tumjibu hapa. Tunamaliza kabisa hapa hapa. 27 ni kwenda kupigana tu.
Mimi huwa sipendi kuongea sana. Mimi nimefundishwa ngumi, sijafundishwa kuongea. Kwa hiyo tarehe 27 watu tukusanyike kwa wingi, atajua mfupi ana balaa gani. Balaa langu ataliona siku ya tarehe 27. Siwezi, nadhani watu wote wanajua kazi zangu.
Moto wake si unaujua, lakini moto wake
Yeye mwenyewe anatambua mimi ni nani.
haina noma. Asante sana kwa kuendelea kufuatilia masumbwi. Tunawakaribisha tarehe 27 unapokuongezea mwezi wa 3 2021, balaa jipya la Peak Time Media wanataka masumbwi itambulike Tanzania na kimataifa kwa ujumla.
Mwezi wa tatu
Wanahakikisha ngumi zinafika juu zaidi.
mahali pake.
Asante sana, narudisha mic kwa majaji kwa ajili ya pambano la mwisho.
Shangwe, shangwe, shangwe.
Shangwe linaendelea na Vodacom. Ni mwendo wa kutoboa mpaka kieleweke. Jisombee bonasi za dakika kama zote, MB za kutamba mitandaoni au SMS za mafungu kila unaponunua au kununuliwa kifurushi. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli kisha chagua nunua kifurushi au tumia M-Pesa na ufurahie shangwe la kipekee na mtandao wako super.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.